So bwana, leo tumeona kitu cha kushangaza sana. So hii serikali imesema kwamba zile enzi za kuzungumza na watu na kutafuta kura genuinely viliisha. Leo tuliona magari yakileta mitungi ya gesi kule Ol Kalou, na tunajua kwamba tuko na uchaguzi mdogo ambao unaenda kufanyika Ol Kalou kwa siku chache ambazo zinakuja. I think ni tarehe 16 mwezi huu ambapo tunaenda kukuwa na uchaguzi mdogo pale eneo la Ol Kalou. So tumeona upande mmoja, to be specific, upande wa Rigathi Gachagua akimtumia sana senator wa eneo hilo, Senator Methu, akiwa mobilize wale wananchi wa Ol Kalou na kuwahimiza kwamba wampigie mtu wao kura. Huo ndio ushawishi ambao tumezoea na kuuza kile ambacho na upande wa Bwana William Samoei Ruto na kambi yake, hawa wameamua bwana, hatutazungumza na nyinyi sana. We don't have that time to speak to you. Hatuna muda wa kutosha wa kusema na nyinyi bwana. Sisi kile kitu ambacho tutakifanya, tuwaletee gesi, tuwaletee mattress, tuwaletee blanketi, tuwaletee stima. Usha understand? Na zaidi ya yote tuwaletee mpaka na boti. So hicho ndio kitu ambacho William Samoei Ruto amekuja kama wamejipanga nacho. Kitu cha kwanza ambacho inafaa ujue ni kwamba William Samoei Ruto ashajua ya kwamba kura za upande wa Mlima Kenya sio rahisi kuzipata. So the only thing I'm gonna do ni kukuja na hizi handouts za vitu kama pesa, kutumia pesa nyingi, unaona? Kutumia vitu kama magas, venye analeta gas hivi, mattress na vitu vingine kama hivyo. Ushaelewa? Swali sasa ni je, will Ol Kalou people fall for these handouts? Hilo ndo swali kubwa inafaa watu wakuwa wanajiuliza kwa sasa. Will Ol Kalou people fall for these handouts ama Kenya imeshabadilika? Ushaelewa? Unajua, it's another thing, it's one thing, tumekuwa tukilia for change, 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 and it's another thing, are you ready to embrace that change? Wewe kwanza umekubali kubadilika? Hilo ndo swali ambalo sasa watu inafaa kuwa wanajiuliza. Kwa sababu hizi vitu za kuletewa handouts kama pesa, kuletewa vitu wakati uchaguzi unapokaribia ama wakati elections zinapokaribia, hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa muda mrefu. Tumekuwa tukiona mapoliticians wakitumia tangu hata Kenya ipate uhuru. Hii ndo political system ambayo imekuwa ikitumika na wanasiasa mara kwa mara kuja kuwadanganya wananchi ama kuwahadaa wananchi kwa njia moja ama nyingine kuweza kuwapigia kura. Na la kushangaza zaidi, wakati hivi vitu vilikuwa vinakuja, tetesi zinasema ya kwamba ulikuwa unapatiwa hiki kitu in the exchange ya kura yako. Unapeana ID yako, unapeana identification yako. Hii ina maana gani? Ukishapeana hii identification number yako au not, ukishapeana identification card yako, hiyo tayari umeshapeana kura yako. Usha understand? So unaletewa zile handouts, si ati unaletewa bure. Sio kwamba unaletewa gas bure, sio kwamba unaletewa mattress bure, sio kwamba unaletewa boat bure. Unaletewa just for the exchange of your vote. So unapatiwa mtungi wa gas ambao hautamaliza hata mwezi mmoja kwa kura ambayo inaenda kukucost miaka yako 5. Do you understand? Now, kitu ambacho watu wengi pia wametazamia kutoka kwa huu uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, watu pia wanataka kuona kama kweli Kenya imebadilika kwa kiasi fulani. Hatusemi kwamba watu wote wako sawa, ama hatusemi Wakenya wote kwamba wako sawa, lakini huwa ideologies hazitofautiani kwa kiwango kikubwa. So ule uamuzi ambao watu wa Ol Kalou wanaenda kufanya ni the same same strategy ama the same same thing that inaenda kuhappen all over the nation. Ushaelewa? Tunapoangalia uchaguzi mdogo wa Ol Kalou vile utaenda kufanyika hizi siku 2-3 ambazo zinakuja, venye wataamua itatupatia the bigger picture ya how Kenyans wanalichukulia hili swala zima la kuwachagua viongozi wao. Usha understand? Licha ya kwamba imebakia miezi michache sana ili tuweze kuingia mwaka wa 2027, mwaka wa uchaguzi. Tunataka tujue kutokana na hizi kura za Ol Kalou watu wamejipanga pangaje. Usha understand? Watu wanaenda kuchaguana kwa misingi ya zile handouts ambazo wanapewa, ama watu wanaenda kuchaguana kwa misingi ya kwamba Wewe utatuletea nini? Utatufanyia nini kama wananchi? Unaenda kusolve matatizo gani yetu sisi wananchi ambayo tunaenda kufaidika nayo kwa uongozi wako kwa miaka hii na hii na hii na hii? Ushaelewa? So tunataka tuone kama Kenya bado iko kwa ile Kenya ya handouts ama Kenya ilibadilika, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Kenya imebadilika na Kenya inataka kubadilika ama Kenya imeshabadilika. So we want to know if really Kenya has changed. Tunataka tuone ikifanyika ama tunataka tuone kwa maamuzi ya watu wa Ol Kalou. Ushaelewa? So mimi sijui maoni yako ni gani. Na kuna pia tetesi zinasema ya kwamba hivi vitu havikukuja ili watu wa Ol Kalou wapewe. Kuna tetesi kwamba hivi vitu vilikuja, ushaelewa, na vikakuja mpaka na watu wa kupewa hivi vitu. So tunataka tujue kama hizi tetesi ni za ukweli. Wewe kama unatoka Ol Kalou, utuambie kwenye comment section hivi vitu umevipokea, ama kama wewe ni mmoja wa wale watu ambao wamepokea hivi vitu, ukuje utuambie kwamba nimepokea hivi vitu. Kitu kingine, hivi vitu hata kama they are genuine, mnaletea watu. Hii ni kwa serikali, usha understand, ama kwa wale watu wote ambao wanasaidia. Wakati unaleta hivi vitu, kama kwa mfano umeleta mattress, ile mattress imeandikwa Government of Kenya, imeandikwa kwa maandishi makubwa. Okay, tunajua ya kwamba hivi vitu vyote ni vya serikali. Tunajua hivi vitu vyote havijatoka nje vije hapa. Vingekuwa vimetoka nje, tungesema hivi vitu vimetoka kama tuseme USA, hivi vitu vimetoka Canada, hivi vitu vimetoka Australia. Tutasema kwamba haviko branded. Niko. Hebu unapata mtu amejengewa paka nyumba na imeandikwa donated by the county government. So unashangaa huyu mtu anaishi kwa nyumba ya county ama huyu mtu anaishi kwa ofisi ya chifu. So you don't understand, and this is a residence. Ushaelewa? So tunormalize pia kuandika ama kulabel hivi vitu. Inakaa ni kama ambaye tunaenda kulalia mattresses za mahospitali ama wale watu ambao tunawasaidia genuinely. Inakaa ni kama ambaye kweli ni watu ambao wamepokea vitu vya msaada, na huwa si vizuri. Ushaelewa? Kwa sababu hata hizi nyumba ambazo wanajenga sijaona kama wameandika the government of Kenya kwa hizo nyumba, sijui nini. No, ushaelewa? So let us know if Kenya has really changed. Tunataka tujue kama kweli Kenya imebadilika, ama na wewe maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala ambalo limeweza kutendeka leo maeneo ya Ol Kalou. Do you still support, ushaelewa, people receiving these handouts from politicians na wapeane maisha yao kwa miaka 5 mingine ambayo inakuja? You just unapeana vote yako kwa kile kitu ambacho kinaenda kukustiri leo na ukasuffer maisha yako mengine ama maisha yako miaka 5 ama 10 ijayo. Usha understand? Do you really support this handout thing kwa hii Kenya ambayo tuko ndani kwa sasa? Sema nasi kupitia comment section. Kama wewe ni mgeni hapa na huja subscribe, subscribe. So kuna section ambayo tumeiweka, ile section ya live. Ile section ambayo tutakuwa tunakuletea live events ambazo zinafanyika na zile vitu ambavyo vinatokea kwa muda, ushaelewa? So tutakuwa tunachelewesha chelewesha vitu. So tunakuletea events ambazo zinafanyika kwa siku fulani. Then kuna upande mwingine ambao tutakuwa tuna upload videos ambapo tunakuwa tunakuletea analysis ya yale matukio yote ambayo yamefanyika hiyo siku. Mambo ni mazuri. Nashukuru kwa wale wote ambao wanatazama, wale ambao wako nje na wale wote ambao wako ndani ya 254. Tunashukuru sana kwa support yenu. God bless you. Hii ni Mwanangu Podcast TV. Mimi ni wako Billy bwana. Leo nimetoka. Watu wa Ol Kalou bwana, tumewasubiri. You are amazing people. Goodbye.